Then hapa wanaume, kuna tofauti ya wasichana wazungu na wasichana wa Afrika. Kuna tofauti ya wasichana wazungu na wasichana wa Kenya. Those are two different types of ladies. So when you're dating them, ujue you are dealing with different people. Kuna vitu unafanyia msichana mzungu, kuna vitu unafanyia msichana mzungu na itawaka. Na kuna vitu zingine unafanyia the same thing ufanyie msichana Mkenya, bro uumie ama haitawaka. Eh? Nitawambia moja, mimi nakumbuka moja leo. Kama uko na ingine uniambie kwa comment section ama uni DM, nitaifanya kama video. Now, there is this tabia naonanga na wazungu mostly kwa movies ama wazungu pia naturally wakikasirikiana, wakiletana juu, wakiwa, "Oh my God, no, let me tell you something. You can, no, you don't talk to me like that. You're shouting at me. Why are you shouting at me? I've been telling you something. You're not listening to me. Now you've been telling you, you're doing this and I suspect this marriage is gonna end. Hey, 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 yes, yes, hey, hey, hey." Unasikia mwanaume amekuja amemshika. Kiss me. Sorry, baby. All right. Na dem anamgeukia. Why you always doing this? Why you doing? Anamgusa ni kifua. Why you doing this? Alafu anamhug. Don't do that again to me, all right? Hiyo kitu sidhani applicable hapa Nairobi. Ni applicable, yes. Lakini unaona kwa actually unaona hapa Kenya wale wasichana ambao wamelelewa Nairobi, kutoka wazaliwe wakasomea Nairobi, wakaenda kanisa, wameishi huku Nairobi, hao sawa, hao by the way unaweza apply, hao unaweza apply, anaweza kasirika, why you telling me, oh sijui nini nini, you telling me that, Huyo anaweza tulia. Kuna haka kambegu katumani, kuna haka kambegu fulani hapo ambako kamezaliwa Ocha, kametoka Bungoma, kametoka Kirinyaga, kametoka Embu, kametoka wapi, akajazaliwa Nairobi. Unaona hao kambegu kalikuja after kumaliza high school, sasa kwa Nairobi kanasomea Nairobi yako. Unaona hao kambegu, hao kambegu, hao kambegu, hao kambegu hapana. Hako akawezi. Au kambegu kenye kamekuja kuhustle Nairobi ati college, kaingia university, kaanza kufanya, ako akawezi. Kama unajua manzi yako hakuzaliwa Nairobi na alitoka Moshadha akakuja Nairobi kuhustle kwenda college, sasa ndio amepata job na date na yeye, usiwahi jaribu hiyo kitu. Ati ya kwamba napiga kelele, ati wacha nikwambie kitu moja, nini unaniambia sijui nini, oh eh, unaniambia baby, wacha kuniambia baby, don't blame me by the way, wacha nikwambie kitu moja, oh sijui nini, ah, mm. Umkiss, umkiss, ati atulie. Uongo. Utamsikilia huko ndani ya throat huko kwa mdomo yako naongea. I swear. Utasikia huko nika hii throat yako nika imekuwa base. Na bado acha nikwambie, bado mimi nitakuwa nakwambia kitu kidogo kwa sababu wewe unakuwa ati leo unanitemea mate. Mkono nitashinda kwa mdomo wako, kwa mdomo wako nikikula mate yako. Kaa hapo chini nikwambie. And by the way it's over. What scenario anza kuona piga kelele, acha nikwambie kitu moja. Uende kumkiss usikie amekumaili pia chini.